Kinachohusu madhabahu. Tujifunze kuhusu madhabahu. Kwenye madhabahu kuna mambo mengi, siwezi kugusa yote, lakini itakuwa ni kama utangulizi tu kwako, na ninaamini itakusaidia sana. Ni somo zuri, litakuvusha, litakupeleka mahali na utajua namna ya kuitumia madhabahu vizuri, na itakusaidia. Na utajua namna ya kuiheshimu madhabahu, utajua namna ya kuishi mahali kama kuna madhabahu nyingine ya adui. Tufungue kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 28 mstari wa 12 hadi wa 17. Mwanzo sura ya 28. Mwanzo sura ya 28, 12 hadi 17. Biblia inasema, akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana akasimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Naomba turuke tusome 17 na 18. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni kitu gani? Kwa maneno hayo, madhabahu ni mahali ambapo Mungu anakutana na watu. Na si Mungu tu, hata miungu inapokutana na watu. Ziko madhabahu za miungu, kuna madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo mahali ambapo Mungu anakutana na mwanadamu ndipo panaitwa madhabahu. Kwa tafsiri nyingine ni mahali ambapo ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili vinakutana. Maana Mungu yuko kwenye ulimwengu wa roho, hayuko katika mwili. Kwa ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili vinakutana. Hapo ndipo tunaita madhabahu. Hapa hii habari ukiangalia, Yakobo alikuwa amelala mahali, hakujua pale mahali kwamba kuna madhabahu. Alipolala, Biblia inasema akaona usingizini kwenye ndoto au maono, mbingu zimefunguka, na aliona kuna ngazi ndefu kutoka pale alipolala kuelekea juu mbinguni. Ndio maana anasema madhabahu inaunganisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Akaona malaika wanapanda na kushuka, ndio kazi yao, wapo kutuhudumia. Akasema mahali hapa, baada ya kuamka, panatisha kama nini! Bila shaka mahali hapa ni nyumba ya Bwana. Akasimamisha nguzo, akaitia mafuta, akaweka nadhiri kwamba atakaporudi salama atamjengea Mungu mahali pale. Akapaita Betheli. Kabla ya hapo paliitwa Luzu. Akapaita Betheli, maana yake ni nyumba ya Bwana. Ni mahali alipokutana na Mungu, ni mahali kwenye uwepo wa Mungu, ni mahali ambapo mbingu zinakutana na nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Kama kuna mtu mwenye spidi afungue Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 11 na wa 14. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 11 na wa 14. Mistari miwili tu. Amina. Tafsiri nyingine ya madhabahu ni mahali ambapo Mungu amepachagua. Mwenye kupachagua ni Mungu mwenyewe. Anasema aliketishe jina lake. Maana yake mahali ambapo pana uwepo wa Mungu, uwepo umeketi mahali hapo, ndipo panaitwa kwenye madhabahu, ndipo inaitwa madhabahu. Kwa hiyo kama Mungu anaweza kaliketisha jina lake mahali, hata miungu ina mahali ilipoketisha majina yao. Mungu anapoliketisha jina lake, maana yake ni Mungu mwenyewe kuwepo kwenye hilo eneo, kwenye mahali hapo, kwamba uwepo wa Mungu upo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa madhabahu ni mahali ambapo Bwana amepachagua ili kuliketisha jina lake. Ni mahali ambapo uwepo wa Mungu umeketi. Uwepo wa miungu pia unaweza ukaketi mahali panaitwa madhabahu. Labda nikuongezee kitu kingine. Madhabahu pia anaweza akawa mtu au kitu, si mahali tu. Kuna watu ni madhabahu jinsi walivyo, kuna vitu ni madhabahu. Ndio maana huku mjini utashangaa kuna mtu anafuga kondoo anazeeka, wala hachinjwi hilo kondoo. Yuko barabarani anapishana na daladala. Kondoo anajua kuvuka kwenye zebra. Kondoo huyo hata akipotea hakuna anayeshughulika naye. Mwingine anaweza akawa amefuga mbuzi au kitu chochote, kondoo mpaka afe mwenyewe, hachinjwi. Mmewahi vitu vya namna hiyo? Kuna mtu ana makondoo kweli, lakini ni masikini wa kutupwa, hathubutu kula nyama yake. Ukiomba unakuta linashtuka, ukitaja jina la Yesu kama limepigwa na radi. Ni madhabahu. Wengine wameviweka vitu kwenye dari, wamefuga paka, ni madhabahu. Paka anakuja dirishani, anaongea, anakutisha, ni madhabahu. Mmoja anasema alipiga paka, paka akakuta ameenda mbele kidogo, anamtisha, sijui alimwambia kitu gani, akasema he, kumbe paka naye anaongea. Kwa viko viumbe pia ni madhabahu za miungu fulani fulani. Kwa hiyo kwa namna hiyo ni mahali katika ulimwengu wa roho wanakutana huyo mtu na Mungu wake kupitia huyo mnyama au huyo ndege au huyo kiumbe mwingine, mtoto wake tu amemharibu, anamtumia ili itumike kama madhabahu kwenye biashara au kwenye kitu chochote. Nyie mnamuona chizi mtaani, ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu inaweza ukakuta wengine wanatumia kwenye miti au kwenye mito au kwenye milima, na zaidi sana huku Dar es Salaam tunaona kwenye njia panda. Unakuta mti mkubwa, mtu anakuambia huu mti usiku unatumika. Mti ni mti tu, umeumbwa na Mungu, lakini unatumika kama madhabahu. Wanakuambia unaweza ukapasuka ukawa mlango wakapita, kijiji kizima kinapita huko, wanazama, mti unaongezeka tu. Ni madhabahu ya adui shetani. Unaweza kuwa unafanya biashara mahali. Alikuwa anasimulia mtumishi wa Mungu mmoja, anasema alikuwa anafanya biashara, anafanya biashara hakieleweki. Akamwita mtumishi wa Mungu mmoja, baada ya kuliombea lile duka, anasema akatoka kwenye ule mji akaanza kuzunguka, akafika mahali akakuta kuna mti, akaomba. Anasema alipokuwa anazunguka anaomba, akashangaa kuna mtu nyuma yake anakimbia anaomba. Yeye anaomba na yeye anafuta huku nyuma yake. Amejuaje? Wakati umeenda kuomba kwa siri.
Na anasema pale watu wakasema, ukitaka ufanikiwe tunatoaga sadaka kwenye mti ule. Kwa unajikuta wako wengine wameokoka, lakini kwa sababu ya ugumu katika maeneo yale, ziko madhabahu za adui, wanashindwa la kufanya, wamejikuta na wao. Anasema sasa nitafanyaje? Nife na njaa, niue watoto wangu? Na yeye anaenda kutoa sadaka kwenye hiyo madhabahu. Mwisho wa siku unajiungamanisha na hiyo madhabahu, hata kama unakuja kanisani. Ndio maana Mungu alisema mtaziangusha madhabahu zote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhabahu umeziangusha, zingine umeziacha. Kwa madhabahu inaweza ikawa kitu, inaweza ikawa mahali, anaweza akawa mtu, anaweza akawa mnyama au ndege au kitu chochote kile kikatumiwa kwa ajili ya kumuunganisha mtu kwenye ulimwengu wa roho. Na Mungu atusaidie sana kama kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye madhabahu, ukiangalia madhabahu, kwa kuwa Biblia inasema ndipo alipoketisha Mungu jina lake. Ukisoma Biblia vizuri, kwenye madhabahu kuna kiti cha enzi. Biblia inasema na tukikaribie kiti cha rehema ili tupate sawasawa na mahitaji yetu, ili tusaidie wakati wa shida zetu. Kwenye madhabahu kuna kiti cha rehema, kuna kiti cha enzi. Kwenye madhabahu wapo malaika wanaomwabudu Mungu, wanaomtumikia. Ndio maana pale utaona anasema aliona malaika wanapanda na kushuka. Kwa kinyume chake, kwenye madhabahu ya shetani, ya waganga wachawi, pana mapepo. Yapo mapepo yanatumika pale. Kipo kiti cha enzi cha shetani kwenye hiyo madhabahu. Kwenye madhabahu pana uwepo wa Mungu, na hapo ndipo watu wanatolea sadaka zao, ndipo wanapopeleka maombi yao. Anasema nilipopachagua ndipo mtapeleka sadaka zenu, ikiwa ni nadhiri, ikiwa ni sadaka za kushukuru, sadaka za amani na sadaka mbalimbali kwenye madhabahu. Ndipo mahali ambapo watu wanamwabudu Mungu. Ibada inafanyika kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nasoma Ufunuo wa Yohana, anasema wako wazee 24 wenye uhai wanne, malaika saba, kuna kiti cha enzi mbele za Mungu. Hao wanamwabudu mchana na usiku, wale wanamtumikia. Kwa hiyo sanduku la agano pia ni madhabahu. Msalaba ni madhabahu, kwa sababu ndipo palipotolewa sadaka ya ukombozi. Kuna watu makabila haya ya wafugaji wanazo madhabahu fulani, unakuta wengine mlangoni anamwaga maziwa ili ng'ombe au mifugo yake istawi. Wengine wanategemea mijoka. Alikuwa anatuambia mwalimu wakati wanatengeneza ile madhabahu ya kitaifa, anasema kulikuwa na kichuguu, ukatokeza nyoka, anatokeza anarudi. Sema wale watu wa mahali pale ilikuwa ikitokeza wanaona neema kwao, wanamwabudu. Anasema walipoanza kujenga akatokeza, wakasema tufanyeje? Wakaambiwa wafanye maombi. Sema tangu siku hiyo wamefanya maombi, hajatokea. Aliingia kule ndani, hata palipochimbuliwa hayupo tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanamwabudu huyo joka. Ni miungu iko kwenye maeneo. Kwa kuna maeneo mbalimbali watu wana miungu wanayoiabudu, wanazo madhabahu. Wengine ni mkuki tu, wanasema huu ni mkuki wa familia, unaheshimiwa kweli, unasafishwa sijui kwa maziwa, mingine inahitaji damu mpaka achinjwe, Mnyama, unakula damu, ni madhabahu. Sasa unajua umeokoka, lakini sasa hiki tu ni mila za kwetu. Umeokoka lakini bado unaziabudu, unazitumikia hizo mila kwenye makaburi. Unajua shetani naye ametupiga jeuri, kwa sababu kuna wengine amewaweka kule ni kifungoni, wengine wanakufa kawaida. Ndio maana utaangalia especially ndugu zetu wa Luteri na madhehebu mengine, mahali wanapoanzisha makaburi mapya panawekwa wakfu. Utajiuliza kwa nini wachawi wanacheza mle, wameweka ni madhabahu zao. Ndio maana mtu mwingine unakuta ni Mkristo na yeye amefungwa kule kule makaburini. Nimeambiwa ilikuwa akifa mtu mkubwa anachinjwa ng'ombe, anapigwa, yule alikuwa anapigwa shoka ya kichwa, hachinjwi kawaida, na nyama yake haitolewi ngozi, wanakata vile vile mapande. Wamishonari walikataza hivyo vitu. Ziko ibada za namna nyingi kule makaburini. Nasema yako makaburi ya watakatifu, yako makaburi mengine. Hata ukiwauliza wachawi wanakwenda kufanya ibada zao huko, watakwambia makaburi ya wapagani tunawachezea kweli, wanakula nyama zao, lakini kwa mtu aliyeokoka hawawezi kula nyama yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wako wengine ni Wakristo, lakini wanaenda kufanya ibada za makaburini, ni madhabahu. Jaribu kuangalia, pita pita kwenye njia panda za namna mbalimbali, utakuta kumepasuliwa nazi, amechinjwa njiwa hapo, wameandika yale maandishi ya kuelekea kushoto kwa wino mwekundu, wanaviweka pale. Njia panda ni madhabahu. Ona, hujanielewa. Twende tusome Ezekiel. Maana kwa nasema ya kwangu. Ezekiel 21:21. Anasema huyu bwana alisimama kwenye njia panda, alishika terafi akayatazama maini. Bila shaka huwezi kuyakuta maini bila kuchinja mnyama, si ndio wapendwa? Akayatazama maini, na lengo lake ilikuwa kwenda kuubomoa mji wa Yerusalemu. Anafanya ule ushirikina kwenye njia panda ili kukamata mji wa Yerusalemu. Kwa wengi wanaokamata miji na maeneo wanafanya uganga kwenye madhabahu. Kwa unawezekano umeokoka, upo mahali hapo unafanya biashara kwenye soko, lakini huna maarifa, hujui nini kinafanyika kwenye eneo hilo. Akikaa kwa ajili ya kura ya Yerusalemu, maana yake lengo lake kuiangamiza Yerusalemu, kuwakamata wale watu wa Yerusalemu wasiwe na nguvu, ili aweze kuwapiga, ili aweze kuwadhibiti, awe na nguvu juu yao. Nataka kusema madhabahu inayotawala kwenye mji fulani ndiyo madhabahu iliyo na nguvu dhidi ya huo mji. Haijalishi umeokoka, unanena kwa lugha, ninakwambia kama hapo mahali pana madhabahu ya miungu, ile miungu ndiyo itakayotawala. Ndio maana Mungu anasema msiangushe madhabahu zao. Ngoja niwaambieni kitu. Wako wengi wamejenga nyumba hazikuwekwa wakfu, wameingia tu. Wako wengi wamenunua nyumba, inawezekana wewe ndio mmiliki wa pili au mmiliki wa tatu, lakini aliyetangulia kabla yako unasimuliwa lilikuwa lichawi kweli kweli, nawe unaingia kwa ujasiri tu. Ninakwambia inawezekana yule mtu aliyekuwa na miliki amekufa, lakini madhabahu huwa haifi. Madhabahu inaendelea kuwepo. Ukiangalia hii madhabahu tuliyokuwa tunaisoma hapa, Ibrahimu alipita mahali pale akasimamisha madhabahu. Yakobo anapita baada ya miaka asijue kama kuna madhabahu. Alipopita mahali pale, Mungu anamwambia hapa mahali ulipo ni mahali patakatifu. Baada ya miaka mingi, inawezekana umemiliki hiyo nyumba, kumbe kuna kachumba. Siwesikia kuna wengine wanatenga kachumba, anaingia yeye tu, ni madhabahu. Na anakwambia Kuna mmoja alikuwa anasimulia, anasema anaingia kule anapeleka sijui pumba, anatuambia tusiingie. Siku zingine anapeleka kuku. Kuna mmoja alijaribu kufungua yule mdudu wake akatoka kwenye kile chumba, kumbe kulikuwa na nyoka. Jamaa huko aliko akaanza kuchanganyikiwa, alikuwa na mali, anakuta gari la kwanza limegongwa, akasema kuna nini? Alipoenda kwa mganga kukawa na masharti makubwa, ilibidi amrudie Mungu, lakini akiwa kapoteza kila kitu. Sasa fikiria, unaingia kwenye nyumba umenunua tena kwa bei nzuri, haujui miungu inayotawala mahali hapo ni miungu ya namna gani? Maana madhabahu inayotawala na yule Mungu wa hiyo madhabahu anakuwepo hapo. Wewe hata kama umeokoka, anatawala kwa njia ya halali. Kwa lazima na wewe uende kwa sheria za ulimwengu wa roho kujua namna ya kuzibomoa zile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bila ya hivyo unaweza ukaishi maisha ya shida. Tunaweza kuona umeokoka lakini taabu kweli kweli. Unaomba mchana na usiku usione zikitimia kwako. Ahadi za Mungu haziwezi kutimia kwa sababu Mungu hawezi kushuka kwenye madhabahu ya miungu. Lazima ile madhabahu iondoshwe. Na nikwambie kitu cha ajabu. Biblia tumesoma hapa, kwenye madhabahu ndipo wanapopeleka maombi, kwenye madhabahu ndipo wanapopeleka sadaka. Kwa hiyo madhabahu huwa zinadai sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Madhabahu huwa zinadai sadaka. Wewe umeokoka, hauhusiani na ile madhabahu, itadai damu tu. Kuna mmoja akasema mimi nimeokoka, sihusiki na zile madhabahu, na hakuvunja madhabahu. Akashangaa mtoto wake kajitundika. Kuja kugundua ni madhabahu za huko kwao zinadai damu. Ndio maana mahali pengine unaambiwa hapa kila wakati panatokea ajali, ni madhabahu zinataka damu. Hata hii Mbezi nimeambiwa kuna maeneo hapa hazikosekani ajali. Ukipaangalia kitaalamu, hapana kona kali, hapana mteremko mkali, hakuna shida kivile, lakini unaambiwa hapa haipiti muda fulani panadai damu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijajua kama ulishughulikia ile miungu ya mahali hapo. Hebu tusome moja ya funguo ya Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 27. Sisemi ya kwangu, naongea Biblia. Soma hii habari. Wana wa Israeli walikuwa wamechukuliwa kwenda uhamishoni na mfalme wa Ashuru. Kwa hiyo pale waliosalia ni wazee katika mji wa Yerusalemu na watoto na wasiojiweza. Sasa na watu wake walikuwepo pale kwa ajili ya ulinzi. Tunaambiwa ukisoma hiyo habari vizuri, walikuwa wanatokeza simba kwa namna ya kimiujiza, wanaua watu. Wakajaribu waganga na wachawi na watu wao kujamazisha, wakashindwa. Wakagundua yupo Mungu wa madhabahu hii ndiye anayetusumbua. Tumeenda kinyume na kawaida ya Mungu wa hii madhabahu. Kwa hiyo wakasema tuwachukue watu waende Yerusalemu. Wakawachagua makuhani, ndio wanajua utaratibu, wanajua sheria ya Mungu ya mahali pale. Wale makuhani walipoenda na kutoa sadaka, lile tatizo likaondoka, kwa sababu madhabahu ilikuwa inaidai sadaka. Madhabahu inataka watu wafuate. Unajua Mungu ana sheria yake, ana utaratibu wake. Ndio maana nimesema unaweza ukawa unakaa kwenye hiyo nyumba haulali usingizi, unasikia vurugu, kwa sababu iko miungu inayotawala kwenye eneo hilo, iko miungu ya eneo. Hapa nasema Mungu wa nchi, kwenye ile nchi yuko Mungu anayetawala. Kwa hiyo natamani wapendwa, mahali unapoishi Mungu wako ndio anayetawala mahali hapo. Kwenye nyumba yako Mungu wako ndiye awe anayotawala.
Mahali wanaposoma watoto wetu, kanyaga ile ardhi, usiwapeleke watoto tu hivi hivi, itamkie ardhi ya mahali pale kwamba Mungu Jehova ndiye anayetawala, kwa sababu kama hujamkabidhi kwa Mungu, hata kama ameokoka, atajikuta anaenenda sawasawa na kawaida wa Mungu wa nchi ile, Mungu anayemiliki kwenye ile ardhi. Ndio maana unakuta mtu ameokoka, akiwa kanisani ameokoka, akiwa nyumbani ni mtu mwingine, akiwa kazini ni mtu tofauti, akiwa nyumbani ni mtu tofauti, kwa sababu tunaenenda kwa kawaida ya Mungu wa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna maeneo mengine kuna uchafu wa ajabu unatendeka bila kumsimamisha madhabahu ya Mungu aliye hai ni ngumu, kwa sababu ile miungu ndio inatawala mahali hapo. Hawa wana wa Israeli pamoja na kwamba walichukuliwa uhamishoni, Mungu wao ndiye aliyekuwa anatawala. Wakasema hatuwezi kuiondoa hii madhabahu, hatuwezi kumwondoa huyu Mungu, ndiye Mungu anayetawala, ndiye Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo wakaamua kuwapeleka watu, walisalimu amri kwa Mungu aliye hai, walisalimu amri kwa Mungu wa kweli. Kwa Mungu aliweka madhabahu kwa lengo la kukutana naye. Ndio maana wana wa Israeli walitengeneza hema ya kukutania, hema ya kukutana na Bwana. Kwa hiyo niwaambie maneno ya msingi sana. Unapokuja kanisani, unapoenda kwenye madhabahu ya Mungu, unapokwenda kwenye ibada, kusudi lako kubwa na la kwanza liwe kukutana na Mungu na si vinginevyo. Kusudi lako liwe kukutana na Mungu. Ndiyo maana tunapoomba tunafumba macho, nisije nikachanganya nikawa nawaangalia watu, nimuone Mungu, nifumbe macho yangu ya nje, macho yangu ya ndani yapate kuona. Huku duniani kuna vituko, mwingine anaweza ukawa unaomba, mwingine anakukonyeza, mwingine anakunyamazisha, mwingine anatabasamu. Kwa hiyo ndio maana tunamwangalia Mungu, macho yetu ya nje ya nyamaze, macho yetu ya ndani yamtazame Bwana. Tunatamani tunayepaswa kumtazama awe Mungu peke yake. Tunayetakiwa kukutana naye si mwanadamu. Tukutane na Mungu. Ndio maana walisema tunajenga hema ya kukutania, mahali tutakutana na Mungu. Umeshindwa kukutana na Mungu ni kosa kubwa, maana mahali hapa ndipo Bwana alipopachagua ili kuliketisha jina lake. Jina la Mungu lipo mahali hapa, uwezo wa Mungu upo mahali hapa, na nguvu za Mungu zipo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ila sasa, wapendwa, hilo ni angalizo la muhimu sana kwamba unapokwenda madhabahuni tarajia kukutana na Mungu. Lakini jambo la pili, tunamkaribiaje Mungu? Tunawezaje kukutana na Mungu? Ufunguo wetu wa kukutana na Mungu au mwaliko wa kukutana na Mungu ni kwa njia ya sadaka, na si tu sadaka ikitolewa sawa sawa. Ndio maana Mungu anasema msije nyumbani mwangu mikono mitupu. Hakuna mtu anaenda kwa mganga bila sadaka. Hakuna namna ambavyo unaweza ukainua ukaitisha nguvu za miungu, iwe mizimu iwe nini, bila ya sadaka. Lazima sadaka. Tunajua sadaka ya kwanza ni damu ya Yesu Kristo. Kwa usipande madhabahuni bila ya damu ya Yesu Kristo. Sadaka ya pili anasema dhabihu iliyo safi ni miili yetu, lazima ujitoe. Biblia inasema Hana akaumimina moyo wake kwa Bwana. Tunapaswa tunapopanda kwenye madhabahu ya Bwana tuwe watakatifu. Ndio maana Mungu kwenye Agano la Kale aliweka mipaka, si kila mtu aliyeweza kufikia patakatifu pa patakatifu. Biblia inasema Zaburi ile ya 100, ingieni malangoni mwake kwa kusifu, nywani mwake kwa kushukuru. Jueni ya kwamba Bwana ndiye Mungu, Na sisi tu watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapanda kwenye madhabahu. Ukitaka Mungu au miungu ifanye kazi, tunafanya hivyo kwa njia ya sadaka. Ni lazima utoe sadaka, usije mikono mitupu. Inenee ile sadaka yako, mwambie Mungu, nataka leo kukutana na wewe. Ukisoma Mwanzo sura ile ya 4, anzia pale Mwanzo sura ya 4 juu kabisa na kuendelea, utakuta watu wawili, Kaini na Abili. Pamoja na kwamba wote walitoa sadaka, tunaona kwamba Abili yeye alikubaliwa na Mungu pamoja na sadaka yake. Kaini alikataliwa na Mungu pamoja na sadaka yake. Tutoe sadaka kwa usahihi. Ndio maana nimesema lazima utangulie kwenda na damu ya Yesu. Kama kuna shida yoyote, damu ya Yesu inasafisha. Kama kuna upungufu wowote kwenye sadaka yako, damu ya Yesu inasafisha. Lengo lao ilikuwa kukutana na Mungu. Na ukitaka kujua Abili alikutana na Mungu, alipotoka pale nafsi yake ilikuwa yenye furaha, ni mwenye amani, anajua amekubaliwa na Bwana. Oh, Kaini yeye alipotoka pale uso wake ulikunjamana, alikuwa mwenye uchungu, mwenye ghadhabu, kwa sababu amekataliwa na Mungu, hajapata kibali cha kukutana na Mungu. Naomba ukubaliwe na Bwana. Ni maombi yangu ukutane na Mungu. Inawezekana wote tunaingia kwenye madhabahu ya Mbezi Luis, wako wanaotoka wakishangilia wamekutana na miujiza, wengine wanasema mimi sijaona chochote, labda mchungaji angenigusa, mchungaji hajataja shida yangu. Ninakwambia ukijikonekti vizuri na madhabahu, hakuna haja ya kuguswa na mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikujua kwamba madhabahu ina nguvu kweli kweli. Hata nikiwa mbali, madhabahu inaweza kunitetea. Siku moja nilijikuta nina vita kwenye ulimwengu wa roho usiku, ninapambana vita, nikamwona mtu mmoja, kuna njia nilikuwa napita, anazuia njia, kuna vitu anaweka. Nikajaribu kung'oa vile vigingi. Nilipokuwa naving'oa, akatoka ndani kwenye kinyumba kibovubovu kama cha nyasi hivi, mwenye upanga. Nikamwambia, ninayemwabudu Mungu ni Mungu wa nchi hii. Nikagusa kwenye ardhi, nikamwambia hauwezi kunifanya chochote. Nilishangaa tu hilo neno limekuja kinywani mwangu, na yule mtu akadhoofika, akarudi nyuma. Nikaendelea na safari yangu. Sikujua kwamba madhabahu ina nguvu kiasi hicho, kwamba ina uwezo wa kukutetea, inaweza ikakupigania. Ukisoma Biblia, madhabahu inaweza ikasema, madhabahu inaweza ikasikia, madhabahu inaweza ikalipiza kisasi, madhabahu inaweza ikakupigania, madhabahu inafanya. Kuna watu wamefyekwa na madhabahu. Ukisoma Ufunuo wa Yohana, madhabahu inadai kisasi. Ndio maana nikakwambia mahali pengine panadai ajali kila wakati, kwa sababu madhabahu inadai kisasi. Wewe niende kwa haraka. Samueli wa kwanza 4 mstari wa 4, tasoma wa 10, wa 18 hadi wa 21. Haya basi, wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi, akae juu ya makerubi na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Mstari wa 10. Wafilisti wakakimbia kila mtu hemani kwake, wakauawa watu wengi sana, maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu. Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa na Hofni na Finehasi wale wana wawili wa Eli wakauawa. Tuendelee mstari ule wa 20 na 21. Hata alipokuwa katika karibu kufa, hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake Waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanaume. Walakini hakujibu wala hakumtazama. 21. Akamwita mtoto Ikabodi akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu limekuwa limetekwa, na kwa sababu ya mkewe na mumewe, kwa sababu ya mkwewe na mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimerukaruka mistari hiyo michache, ukipata nafasi nyumbani unaweza ukasoma. Kuna mambo ambayo nilikuwa namuuliza Mungu kila siku sipate majibu. Unajua lile sanduku la agano lilikuwa na masharti watu wa kulibeba. Hata kuna wakati ukisoma Samueli wa pili, kuna mtu anaitwa Uza alilishika kwa lengo zuri, kwa sababu walikuwa wamelibeba juu ya ng'ombe. Biblia inasema ng'ombe wale walijikwaa mahali, akawa na hofu lile sanduku litaanguka, lakini yeye alikuwa sio Mlawi wala kuhani. Alipolishika lile sanduku alipigwa na nguvu za Mungu na kufa pale pale. Hofu ilitanda kwa mji mzima. Leo hii tunaona hao watu wamelichukua sanduku la agano kwenda vitani. Ilikuwa mara zote wakienda na sanduku la agano wanashinda vita. Siku hii wamepigwa na sanduku la agano likachukuliwa na watu wasiotahiriwa mioyo yao wala miili yao, watu wa mataifa. Ndio kitu kinashangaza, inakuwaje